الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى توفكون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأول الذي ليس قبله شيء والآخر الذي ليس بعده شيء والظاهر الذي ليس بعده شيء والظاهر الذي ليس فوقه شيء والباطن الذي ليس دونه شيء وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المتقين الفائزين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu taala tutakamilisha khutba ambayo tulianza katika juma lililopita, ikiwa maudhu tulioizungumza au tuliokumbushana ni ubora wa kushukuru. Tukijikumbusha aya ya mwanzo katika suratu Fatir, Allah jalla jalalu akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu, enyi watu, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizoko juu yenu. Tulisema ni kila sampuli ya neema, iwe unaiona au huioni, au zile ambazo zimedhihiri katika kiwiliwili chako, zikumbuke neema hizo kwa kumshukuru Allah jalla jalalu. Hal min khaliqin ghairu Allah, je, kuna mola mwingine asiyekuwa Allah jalla jalalu? Yarzuqukum minas samai wal ardi, anayekupeni riziki kutoka juu mbinguni na katika ardhi hii. Munaye mola mwingine? Bila shaka hatuna mola mwingine, bali ni yeye peke yake ndiyo akatuambia la ilaha illahu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwa ni hivyo, fa anna tufakun, basi imekuwaje mnapinduliwa au mnageuka upande ambao sio ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufundisheni au amekuamrisheni? Hii ni katika aya ambayo tulifungua nayo khutba iliyopita, ndugu zangu Islam, ikiwa lengo na shabaha ni kujihimiza sisi Waislam, hasa wale ambao tunajiita ni wacha Mungu, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotupa. Tukapiga mfano wa Qarun, alipawa nasaha na watu wake, jumla ya neema na fadhila za Allah zilizokuwa juu yake, ameneemeshwa. Alipokumbushwa alisema haya nimeyapata kwa ajili ya elimu niliyonayo. Hatima yake tukasema kwamba akadidimizwa yeye na mali yake na nyumba yake katika ardhi.
Tukapiga mfano wa pili ambao mfano huu ni wa mitume na ndiyo tutakaoendelea nao. Miongoni mwa mitume tuliowazungumza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Nabii Suleiman na Daud kwamba aliwapa elimu. Elimu hawakufanya kibri, bali walisema wote kwa pamoja alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Kila jinsi ya sifa njema ni za Mola ambaye ametufadhilisha sisi kuliko wengi katika waja wake walio na imani au waumini. Wakamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatupa habari ya Nabii Suleiman pindi alipomsifu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwanza, pili wa'tarafa bifadlihi, akatambua neema na fadhila ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipompa yeye, hinama awrathahu an-nubuwa an abi, aliporithi utume kutoka kwa baba yake. Tukasema mitume hawarithi mali, anachokiwacha ni sadaka, lakini alirithiwa Daud na mwanawe Suleiman, yani ufalme na utume. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia aya hii tuliitaja katika khutba iliyopita, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa waritha Suleimanu Dauda, na Suleiman alimrithi Daud. Waqala, akasema Suleiman, ya ayuha nnasu, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa sisi hata kutambua lugha ya ndege. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema na fadhila kubwa alizomneemesha Nabii Suleiman alimfundisha lugha ya ndege. Wa utina min kulli shay, na tumepawa kila kitu tunachohitajia katika ufalme. Inna hadha lahu alfadlu almubin, hakika haya au hizi ni katika fadhila za Allah zilizo wazi wazi. Ndugu zangu Waislam, nataka tusafiri pamoja katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ameipokea Imamu Ahmad rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, Abu Huraira. Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, kana Daud alayhi salam, alikuwa Mtume Daud rehma na amani zimfikie yeye, fihi ghiratun shadida, alikuwa na wivu sana. Katika hadithi hii ndugu zangu wa Islam, tulipopakusudia ambao ni mwisho wa hadithi hii, lakini kwa faida tusikilize haya ambayo tumeyatanguliza na ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na ghaira, alikuwa na wivu mkali. Fakana idha kharaja, alikuwa Daud alayhi salam anapotoka nyumbani kwake, ughliqat alabwab, milango yote hufungwa. Falam yadkhul ala ahlihi ahadun hatta yarji, haingii mtu yoyote kwa watu wake mpaka atakaporudi. Qal, Mtume anasema fakharaja dhata yaumin, akatoka Daud siku moja nyumbani kwake na milango ikafungwa. Faaqbaltu imra'atuhu tattali'u ila ad-dar fa idha rajulun qa'imun wasat ad-dar. Alipotoka siku hiyo Nabii Daud, milango imefungwa, tahamaki mkewe katika kuikagua nyumba, akamkuta mtu amesimama kati kati ya nyumba. Faqalat, akasema mkewe Daud, liman fil baiti, ni nani aliyoko katika nyumba hii? Min aina dakhala hadha ar-rajulu wad-daru mughlaqa, ameingia kutoka wapi mtu huyu na nyumba milango yake imefungwa?
Wallahi, akasema mkewe Daud, lanaftadhihanna bidaud, hakika leo tutafedheheka sisi kwa mtume Daud. Ametoka milango imefungwa na mtu kumbe yuko ndani ya nyumba, ameingia vipi? Fajaa Daud alayhi salam, Daud akaja nyumbani kwake akaingia. Fa idha rajulun qaimun wasata ad-dar, kweli akamkuta mtu amesimama katika nyumba yake, katikati ya nyumba. Faqala lahu, sikilizeni ndugu zangu Islam, nipulikeni kwa makini maneno mazito ambayo alijibiwa Nabii Daud baada ya kuuliza suali. Akauliza, man anta, ni nani wewe uliyoko katika nyumba yangu? Sikiliza jawabu. Yule bwana akamwambia, qala, akasema, ana alladhi la yahabu almuluk, mimi ni yule ambaye sitishwi wala siogopi wafalme. Mimi ni yule ambaye sitishwi wala siogopi wafalme. Wala yamtani'u min alhujjab, wala sio mimi ni mtu ambaye ninaogopa maaskari au mabodyguard wa wafalme. Subhanallah. Faqala Daud, Daud pale pale ikamklik kama mnavyosema nyinyi katika lugha ya leo, ikamgusa katika akili yake, akamwambia anta wallahi idhan malakul maut, basi wewe si mwingine ni malaika mtukufu wa kutoa roho za watu. Subhanallah. Marhaban biamri llah. Akakubali Nabii Daud, akajua ya kwamba sasa wakati wangu umefika. Fatazammala Daud alayhi salam makanahu hatta qubidat nafsahu, alitulia pahali alipokuwa, basi roho yake ikatolewa. Mahalu shahid ambapo tunapataka ni kwamba ndugu zangu Waislam, jambo la kwanza, jumla ya neema utakayopawa, nguvu utakazopawa, elimu utakayopawa, mali utakayopawa ni neema za Allah. Lakini jua ya kwamba ikiwa hutozitumia vizuri, iko siku malaika wa kutoa roho atakujia na itakuwa hujafanya lolote katika ulimwengu huu. Nabii Daud amefanya mengi na ni miongoni mwa watume bora katika ulimwengu huu. Jambo la pili, Suleiman alipopata kifo, habari za kifo za Daud, katika hali ya kwenda kumsitiri, kuonyesha kwamba yale maneno yake hayaanguki, Mtume anatuthibitishia, amesema ya ayuha nnasu ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa sisi enyi watu lugha ya ndege. Basi pale pale kwa sababu ya jua kali, Suleiman aliwaamrisha ndege akawaambia adhilli ala Daud. Lugha hiyo anazungumza na ndege, mfinikeni Daud. Faadhallat alayhi at-tayru hatta adhlamat alayhima al-ard, ndege wakajikusanya pamoja, mbawa zao zikashikana mpaka ardhi ikawa na giza. Walipomaliza shughuli zao za kuzika, wakaamrishwa wale ndege waondoke, kuonyesha kwamba Suleiman alipawa miongoni mwa fadhila kubwa na akaweza kuzungumza na ndege kwa hali hiyo. Abu Huraira radhiallahu anhu akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, vipi ndege hao walifanya hivyo? Mtume alayhi salatu wassalam akavalisha vidole vyake, akavishikanisha vidole vyake vya mkono huu na mkono huu, kuonyesha namna gani mbawa za ndege zilivyoshikana baada ya kuamrishwa na Mtume Daud. Ndugu zangu Waislam, ikiwa na kamilisha khutba hii, hayo si madogo wala si makubwa, lakini Suleiman kubwa kabisa alipokuwa amesema nani ataniletea kiti cha Balqis, alipokiona kimewekwa mbele yake, maneno gani aliyasema? Kwa sababu ni fadhila kubwa, kiti cha mfalme kiletwe mpaka katika kasri yako, huo ni uwezo mkubwa wa Allah. Pale pale akasema qala hadha min fadli rabbi, haya yote ni katika fadhila zake Mola wangu.
Amenineemesha mimi. Na ndio naona watu wengi wanaonunua magari, wanaojenga majumba, wanaonunua baiskeli zao, wanabandika stika, wanasema hadha min fadli rabb. Kwa hakika iwe ni kushukuru kwa kikweli. Suleiman akasema hadha min fadli rabbi, ni katika fadhila zake Mola wangu hizi, liyabluwani aashkuru am akfur. Chochote unachopawa, nguvu, elimu, mali, pamoja na ufalme labda, na mambo yote katika neema anazokupa Allah, jua ya kwamba ni mtihani kwako. Na ndiyo sababu Nabii Suleiman akasema haya ni katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yangu, liyabluwani aashkuru am akfur, anijaribu mimi, je, nitashukuru kwa neema hii ama nitakufuru? Waman shakara fa innama yashkuru linafsihi, hakika yule anayeshukuru anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake, wala sio kwa ajili ya Allah. Waman kafara, na yule ambaye anakanusha neema ya Allah, anayekataa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna rabbi ghaniyun karim, hakika Mola wangu ni mkwasi, hahitaji shukrani zenu iwapo nyinyi mtakataa kumshukuru baada ya kuwaneemesha, na yeye Mwenyezi Mungu ni karimu. Bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walaqad ataina Luqmana alhikma, bila shaka tulimpa nani? Luqman hikma, tukamwambia anishkur lillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii tuliyokupa, kwa sababu si watu wote wanaopawa hikma. Waman yashkur, na yeyote atakayeshukuru, fa innama yashkuru linafsi, hakika huyo anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake. Waman kafara, na yeyote atakayekanusha neema za Allah asishukuru, fa inna Allaha ghaniyun hamid, basi jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi kadhalika, tena ni mwenye kushukuriwa sana. Ikiwa nyinyi hamkumshukuru, basi jua ya kwamba hamupunguzi chochote wala lolote katika ufalme wake. Ndiyo akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in takfuru antum wa man fil ardi jamia, nyote mukufuru mukatae neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizoko juu yenu, fa inna Allaha laghaniyun hamid. Yale yale sote tukatae, ufalme wa Allah utabakia pale pale. Mtume mwingine tunayemwangalia kujipa moyo na mafundisho ili tuweze kuwaiga katika mazuri walioyafanya, Nabiyullahi Yusuf ibn Yaqub alayhi assalam. Yusuf alayhi salam, kisa chake kinaposomwa kitamu, kisa kizuri cha kusisimua, kilicho na mafundisho mengi, kilicho na maliwaza, mtu anapokisoma anakuwa kawi katika maisha yake, anajua mitihani haikosi kumfuata mtu. Hinama manna Allahu alayhi bilmulk, Mwenyezi Mungu alipomfanyia ihsani akamuweka katika ufalme au akampa ufalme, walilmu na ilmu, wajamaa lahu shamlu biwalidayhi wa ikhwatihi, na akakusanyiwa kama alivyoota katika ndoto yake alipokuwa mdogo, babake, mamake na ndugu zake. Hili jambo Yusuf hakulifanyia kibri. Aliinua mikono yake akamwambia Rabb, alimshukuru, kisha akamuomba na husnul khatima, mwisho mwema katika maisha yake. Vipi? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yusuf aya 101, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbi qad ataitani min almulk, ewe Mola wangu, hakika umenipa mimi ufalme, wa'allamtani min ta'wili alahadith, na umenifundisha mimi kufahamu maneno, tafsiri ya maneno mpaka ndoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa yeye ufalme, kisha akamfundisha na ta'wil, mambo ya kufahamu lugha au ndoto ambazo zimefichika, kama ambavyo imekuja katika kisa hiki. Aliposema maneno haya akaunganisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatira as-samawati wal ardh, ewe Mola wangu muumba wa mbingu na ardhi, Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye mlinzi wangu hapa duniani na kesho akhira. Tawaffani musliman, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu, nisije nikafanya kibri juu ya haya ambayo ulionipa. Wa alhiqni bisalihin, na iwapo utanikutanisha mimi siku ya Kiyama, basi nikutanishe na unichanganyishe na watu waliowema. Huyu ni Yusuf alayhi salam, tawaffani musliman. Na sisi tunaambiwa katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife nyinyi iwapo mauti yatawafika, basi yawapate hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ayuha alikhwa, hawa tunaowazungumzia au tuliowazungumzia wote ndiyo qudwa, ndiyo uswa, ndiyo kielelezo cha kufuatwa ndugu zangu Waislamu. Basi tumshukuruni Allah kwa neema alizotupa. Kwanza kabisa, biqulubikum, kwa nyoyo zenu, kama tulivyosema alqalb, moyo wako tukisema ni kushukuru, basi ni kumtambua Mwenyezi Mungu na kumpenda. Kisha wa alsinatikum, mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ndimi zenu. Alhamdulillah saa zote iwepo katika nyoyo zenu. Katika moyo wako kuna tauhid, unamshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda. Na ikija katika ulimi wako masaa 24 alhamdulillah, masaa 24 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa a'malikum, na mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo yenu. Na ndiyo sababu tulisema Suleiman waliambiwa familia yao, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi shakur. Na kisha Bibi Aisha atupa kisa cha ajabu kabisa. Mtume alayhi salatu wassalam amesimama usiku kufanya ibada mpaka miguu yake ikafura. Bibi Aisha radhiyallahu anha akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, atafalu hadha waqad ghufira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar, mbona wajikalifisha hivi ewe Mtume Mwenyezi Mungu mpaka miguu imekufura na wewe ushasamehewa madhambi yako yaliyopita na atakaokuja, mbona taklifu hivi? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe mja mwenye kushukuru. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala. Si vibaya kusema kuwa tutakuwa tumeimuiga babu yetu Ibrahim alayhi salam, kwani Mwenyezi Mungu amesema kutukumbusha sisi tunapoisoma Qur'ani, inna Ibrahima kana umma qanitan lillah hanifan walam yaku minal mushrikin shakiran lian'umihi. Alikuwa yeye ni mwenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa amuigize Nabii Ibrahim, na sisi tumuigize Nabii Ibrahim, tumfuate Mtume alayhi salatu wassalam kwa njia ambayo ametufundisha kushukuru kwa kila neema ambayo aliyotupa. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia khutba hii na wakumbusha aya mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mnaiona mmeimiliki nyinyi, basi mmepewa na Mwenyezi Mungu, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hilo kwanza mulitambue, kwa hivyo mujue namna ya kuitumia. Pili, Mwenyezi Mungu akatuambia, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, mutaulizwa kuhusu neema mulizopewa. Ulipopewa neema hiyo uliangukia na kusema hadha min fadli rabbi, ukasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari za Suleiman akasema liyabluwani aashkuru am akfur. Kila neema unayopewa ni mtihani kwako, unaangaliwa utashukuru ama utakufuru. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi, tujue kwamba iko siku utaulizwa kwa neema ulizopewa. Kwa haya machache, Allah atujalie minashakirin, atujalie ni wenye kumshukuru yeye. Na mimi kwa yote yale ambao nimeyasema, nataka kuwashukuru maratib wa msikiti huu, walioko ndani na walioko nje, kwa mtihani niliokuwa nao wa binti yangu Kwa yale yote ambayo yalionifika mkasimama na mimi mpaka usahali ukapatikana kwa idhni ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni, na hiyo ni moja katika kushukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu alizowapa kwa kutumia katika njia ambayo inayofaa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، إنك وليها ومولاها. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.